Makusudi yangu visalimishwe. Ya nikiliendea neno la Mungu katika mkutaza wa matashi yangu, nikiliendea neno la Mungu katika mkutaza wa mipango yangu, makusudi yangu, sio makusudi ya Mungu na si mkutaza wa Mungu. Sio rahisi ya kujua siri zilizoko katika neno la Mungu, sio rahisi, lakini itakuwa vyepesi sana na neno la Mungu litakuwa tamu sana pale mimi ninaposalimisha matakwa yangu, pale mimi ninaposalimisha mawazo yangu, pale mimi ninaposalimisha kila kitu chini ya miguu ya Yesu Kristo. Na hatimaye, kwa sababu Yesu Kristo ndiye neno aliyekuja duniani na akafunuliwa ili tujue makusudi ya Mungu, ili tujue mapenzi ya Mungu kupitia yeye. Hivyo tukijisalimisha kwake na tukataka sasa neno lituongoze kama linavyosema kwamba mamlaka yake na makusudi yake ni kwamba kuongoza sisi wanadamu, kutuadhibisha. Na unapozungumza habari ya kutuadhibisha ni kwamba wakati fulani unapokuwa na moyo wa kujifunza, wa kutaka Mungu azungumze na mambo yaliyo ndani yako, mambo yaliyo ndani yangu, ayafunue, anionyeshe udhaifu, ayafunue dhambi, yafunue makosa, na hatimaye niuendee msalaba. Ukimwendea Mungu kwa moyo huu wa unyenyekevu, Mungu atajifunua kwako. Neno lake litakuwa jepesi.